Mkuu, mimi mpenzi wangu ni Maua, nampenda sana yule binti na tumeanzisha mahusiano jana tu. Sasa leo unaniambia nimtoe kafara? Hilo ndo kafara zuri na hilo ndo litakuwa kafara lako la mwisho Frenki. Sasa mkuu, itawezekanaje? Mwanamke ambaye nimempata jana tu, hata kumtumia sijamtumia vizuri, leo nimtoe kafara? Yaani nimpoteze yule binti? Haiwezekani mkuu. Frenki, naona sasa unataka uende kinyume na masharti. Wakati tunakukabidhi pesa, ulikubali kila kitu tulichokwambia. Sasa iweje uende kinyume na masharti? Sasa hii haikatai wala haikatoksi. Lazima umlete huyo binti hapa atolewe kafara. Kwa nini mumhamishe yule kijana hapa? Na mamlaka ya kumhamisha yule kijana mmeyatoa wapi? Nyie hamna mamlaka hayo. Samahani mkuu, tunaomba utusamehe. Ni mistake tu kwenye kazi. Tutafanya upelelezi ili tujue ni kitu gani kinaendelea hapa, na huyo kijana ambaye mmemhamisha arudishwe kwenye hii kampuni haraka iwezekanavyo. Hapo bosi ndo amezingua.
Hii kesi ya bosi, sisi wengine hatuhusiki.
Ana kiherehere sana huyu.
Nimepata baby handsome boy, tena handsome boy mwenye pesa zake. Kamseleleko. Ai ai kamseleleko. Ai kamseleleko. Ai ai kamseleleko. Jamani, kupendwa na mwanaume mwenye pesa zake ni raha sana. Jiko limejaa vitu kama store ya wakimbizi. Yaani hata sielewi nipike kipi, niache kipi. Yaani natamani nisirudi kwa Mpemba. Baby huyo atakuwa amerudi. Nakuja. Jamani baby, pole na kazi, nilikumisi mwenzako.
Hata mimi nilikumisi pia baby, tena sana tu.
Vipi lakini Frenki, mbona naona kama haupo sawa? Au kuna jambo baya limekukuta mpenzi wangu?
Hapana, hamna jambo lolote baya, nahisi ni uchovu tu wa kazi.
Aha, pole sana mpenzi wangu. Twende basi nikakuogeshe, ule kisha ule tena.
Okay, sawa mpenzi wangu. Sasa tutafanya nini Lucas? Tumrudishe yule jamaa hapa kweli? Bosi, unajua mimi sielewi hapa tufanye nini, kwa sababu tukimrudisha yule jamaa hapa ndo kabisa atatuchoma yule. Ni kweli, kwa sababu yule jamaa anajua kila kitu tulichokifanya. Tukimrudisha hapa lazima atasema ukweli wote kwa mkurugenzi. Sasa tufanye nini? Bosi, unajua hatuwezi kupinga lile swala la kumrudisha yule kijana hapa kwa sababu ni amri kutoka kwa mkurugenzi. Lazima sisi tupange mipango yetu mingine. Tufanye nini? Mimi sielewi cha kufanya Ruka. Kama una njia nipe, kwa sababu huu ni msala. Tutaenda kuozea jela. Tumchinjie mbali yule kijana, la sivyo tutafungwa kweli na tutapotea mazima. Nimtoe kafara huyu binti kweli? Nampenda sana Maua. Mbona naona roho yangu haitaki kabisa kufanya hili swala. Isitoshe huyu mwanamke mimi nimeanzisha naye mahusiano jana tu, leo nimtoe kafara? Da, hizi pesa mbona zinanipelekesha hivi? Sasa nitafanyeje? Hamna namna hapa, itabidi nitoe kafara tu ili mambo yangu yaende. Kama nimemtoa kafara mama, baba, mdogo wangu, nitashindwa huyu Maua?
Frenki kipenzi, chakula tayari.
Yaani mama, leo naona siku yangu ndefu kweli kweli. Sijazoea kushinda hapa nyumbani bila Maua.
Pole mwanangu, mi naamini kesho atarudi.
Sidhani, sijui kapatwa na nini huyu mwanamke. Ameifanya weekend yangu iwe mbaya kabisa. Sijui mama mkwe anapika huko, maana njaa inaniuma sasa.
Jamani mme wangu, nimekumisi, ndio maana leo nimeamua nirudi nyumbani.
Nimekumisi pia. Vipi mama mzima huko ulikotoka?
Yaani yupo vizuri, mzima wa afya, anawasalimia tu mjukuu wake na mkwe wake.
Sawa mke wangu, nenda basi jikoni ukampikie chakula mtoto.
Jamani mme wangu, hata kupumzika sijapumzika, ila sio mbaya, mi mwenyewe nimemisi sana kuwapikia, ngoja niende nikapike.
Mwana haramu mjalana huyu, na leo lazima aumbuke, lazima tujue atoka wapi huyu.